Naitwa Esther Mwanauta, natokea kata ya Kinyerezi, mtaa wa Kifuru. Mimi ni mama lishe. Kero ilikuwepo kama hivyo, yani ni kuni zenyewe kutafuta mapolini tunapatana na changamoto, lakini tumepata ya majiko, tunamshukuru Mungu ampe maisha marefu, azidi kutupambania, asiishie hapa tu.
Naitwa Aisha Asmani Mishe, natokea Kiwalani Minazi Mirefu. Tunamshukuru sana Bonnah kwa msaada huu aliotugaia. Kwa mwanzo tulikuwa tunapata shida kufanya biashara zetu, tutumie kuni. Kule Kiwalani tunatumia kuni kwa Bibi Mnyalu. Ukienda pale kuni hana, tunapata tabu, kwenye mikaa nayo imeloa. Kwa hiyo hapa tunashukuru tumepata hivi vijiko vya gesi. Mambo yatakuwa chap chap, saa 6 kamili mlo unakamilika, wateja wanakula. Ana baya. Miaka 5 tena atapata bila shida.
Kwa jina naitwa Amina Zungu, natokea kata ya Minazi Mirefu. Nafanya biashara yangu bandari kavu, hususani ni wateja ni wengi, lakini changamoto mkaa ulikuwa kwa kipindi hiki mikaa ilikuwa imeloa, lakini kwa msaada huu nashukuru Mungu. Chai ilikuwa inachelewa, maharage yalikuwa yanachelewa, lakini namshukuru Mungu. Miaka 5 tena mbunge, Mungu amsaidie.
Salma Saidi, natokea Minazi Mirefu. Namshukuru Mheshimiwa mbunge kutupa haya majiko, yatatusaidia kwenye biashara zetu ndogo ndogo. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, hicho alichotoa amwongezee kingine, na kesho akijaliwa chochote alichokuwa nacho atuzidi kutusaidia. Tunamshukuru sana.
Wewe ni mama lishe
Mimi ni mama lishe, Minazi Mirefu, Minazi Mirefu.
wa kata gani? Minazi Mirefu. Na mwanzo mlikuwa mnatumia majiko ya kawaida, lakini
Tulikuwa tunatumia majiko ya kawaida, mkaa, mara tuna kuni. Kwa hiyo sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha. Yeye Mungu kamwezesha, katuwezesha na sisi alhamdulillah.
Kwa hiyo itaenda kuwasaidia nini kwenye biashara zenu za
Itatusaidia kwa sababu mboga zikipoa tunapasha, chai inaiva kwa haraka, mboga pia zinapikwa kwa haraka. Itatusaidia.
Mnamwambiaje mbunge kwa kitu hiki alichofanya leo?
Namshukuru, ndio maana nimekwambia Mungu amsaidie, alichotoa Mungu amwongeze. Tunamshukuru sana, aendelee na moyo huo.